Tukiachana na hayo, Rais Uhuru Kenyatta amewaongoza wanajeshi wa angani katika maadhimisho ya miaka 50 tangu kikosi hicho kizinduliwe. Kwenye sherehe hiyo ya kufana, Rais Uhuru Kenyatta amewataka wanajeshi kuwa ngangari katika kulinda Kenya dhidi ya tishio la usalama angani. Francis Mtalaki alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ndio baadhi ya mbwembwe zilizoshuhudiwa katika maadhimisho ya miaka 50 ya kikosi cha wanahewa.
Ikiwa ni bendera nzito zaidi kupata kurushwa na mwanamwamvuli yoyote duniani.
Wanajeshi wakionyesha ustadi na kukomaa kwao katika kulinda anga ya Kenya na hatua walizopiga tangu kupewa madaraka ya kujitawala na kulinda anga ya Kenya kutoka kwa mkoloni. Ni mbwembwe zilizoacha wengi hapa vinywa wazi. Rais Uhuru Kenyatta alichukua fursa hiyo kukumbusha wanahewa majukumu waliotwikwa kikatiba
Zinaonyesha rangi ya bendera yetu ya Kenya
ya kulinda anga ya Kenya wakati ambapo taifa hili linakumbwa na changamoto za kiusalama.
Tomorrow is captured by those who take decisive and unequivocal steps in faith. For those who turn their faces to the sun every day and engage tirelessly for the greater good.
Use your diligence, patriotism, and innovation to meet the problems that face the country.
Bila shaka ni hatua walizopiga kikosi hiki, na itakumbukwa pakubwa kikosi cha wahewa kilihusika pakubwa katika kuwanusuru wa Kenya waliokoma nchini Sudan Kusini pindi tu mapigano yalipozuka, ikiwemo kukabiliana na makundi ya kigaidi ya Al-Shabaab nchini Somalia. Kando na kuwapa kongole kwa hatua walizopiga, Rais Uhuru Kenyatta alichukua fursa hiyo kuwapa changamoto kwa kulinda mipaka ya Kenya. Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.